Topic namba 47: kuchunguza manufaa ya malipo ya sehemu ya Pi wakati wa mainnet iliyofungwa. Habari Global Pioneers. Leo, hebu tujadili jinsi malipo ya sehemu ya Pi yanavyoweza kufaidisha mfumo wa ekolojia wakati wa mainnet iliyofungwa. Nilizungumzia suala hili kwa mara ya kwanza miaka 2 iliyopita, na wakati huo pioneers wengi walikuwa wanapinga. Walidai kuwa Pi ni sarafu na walihoji hitaji la kulipa sehemu kwa fiat katika kubadilishana bidhaa. Baadhi walinifikiria vibaya kwa kudai kuwa ninapata fiat kutoka kwa wafanyabiashara wanaotumia sehemu ya fiat. Kama mhasibu, napendekeza mawazo yangu kwa misingi ya uhalisia na uwezekano wa utekelezaji. Nina sababu zifuatazo za kupendekeza malipo ya sehemu ya Pi. Lengo letu ni kuifanya Pi kuwa sarafu, lakini hatujafika huko bado. Tunatengeneza Pi kuwa sarafu katika jamii kwa sasa. Ni pioneers pekee ndio wanaoiona Pi kama sarafu. Je, vipi kuhusu washiriki nje ya jamii ya Pi, kama vile serikali zinazokusanya kodi, wafanyabiashara wanaolipa kodi, mishahara ya wafanyakazi, huduma za umeme na vifaa? Yote haya yanahitaji malipo ya fiat. Kwa kuwa mainnet iliyofungwa imekuwepo kwa miaka 2.5 sasa, sio rahisi kwa wafanyabiashara kukubali malipo kamili ya Pi bila fiat kwa muda mrefu hivyo. Open mainnet ya mwanzo inaweza isifikiwe kwa muda wa miezi mingine 5 na inaweza kuchukua hadi miezi 11. Katika kipindi hiki, wafanyabiashara wachache watakuwa tayari kujiunga na mtandao wa Pi na kukubali malipo kamili ya Pi kwa muda mrefu. Huenda pia kukakosekana bidhaa za thamani kubwa zinazopatikana kwa kubadilishana, isipokuwa kwa baadhi ya wafanyabiashara wanaotoa bidhaa chache na wana dhamira ya kukusanya Pi. Ndiyo maana nimeona kwamba wafanyabiashara wengi wa Kichina na maduka ya mtandaoni wanangojea soko la wazi, yani Open Mainnet. Watakubali malipo kamili ya Pi tu baada ya Open Mainnet kupatikana. Hata hivyo, kama hatutaunda mfumo wa ekolojia wa kweli wakati wa awamu ya mainnet iliyofungwa ya sasa, wakati ambapo pioneers zaidi wanapokea Pi kutoka kwenye pochi zao, wanaweza kukosa matumaini na kuamua kuuza Pi. Bila mfumo wa ekolojia thabiti, bei inaweza kushuka sana baada ya soko la wazi kufunguliwa. Pioneers wanaweza kutaka kuuza pia zao. Kwa hivyo, ni muhimu kujenga mfumo wa ekolojia thabiti wakati huu wa awamu ya karibu na Open Mainnet. Tulipeleka ombi la Open Mainnet kwenye Pi Today kwa sababu tumeona kuwa pioneers wengi, viongozi wa jamii au wafanyabiashara wa jamii ya GCV wanatumia rasilimali zao kwa kubadilishana vitu vidogo kwa malipo kamili ya Pi baada ya miezi 6 mpaka 10. Pi Today inawakilisha hatua muhimu kwa kuwa tumefanikiwa kuanzisha bei kwa miezi 3 mpaka 4 iliyopita ya data ya GCV iliyo hai ni karibu 90% ya rekodi za blockchain. Ikiwa Pi Core Team ingelitangaza Open Mainnet siku hiyo, ingehitaji Pi Core Team kutangaza GCV kama bei ya mfumo mzima wa ekolojia. Hii ingeongeza kasi ya maendeleo ya mfumo wa ekolojia, kwani kila mtu angekuwa akitumia GCV kwa malipo kamili ya Pi baada ya Open Mainnet. Hata hivyo, Pi Core Team inaweza kuwa na tahadhari zaidi katika njia hii. Ninaamini wanataka pioneers kujenga mfumo wa ekolojia kwa kutumia bei ya GCV wenyewe. Ni imani yangu binafsi kuwa kwa kufanya hivi, hawataona haja ya kutangaza bei kwa kuwa GCV itakuwa tayari imekubaliwa kwa wingi. Ninaona hii ni kama fursa ya kusisimua kwa GCV na mfumo wa ekolojia. Suluhisho liko katika malipo ya sehemu ya Pi. Ikiwa wafanyabiashara wa bidhaa za thamani kubwa watakubali malipo kamili ya Pi, hasa wanapounga mkono GCV, pioneers watajazana na kununua bidhaa zote, na hivyo kuwaacha wafanyabiashara katika hatari ya kufilisika. Matokeo yake, hakutakuwa na wafanyabiashara wa bidhaa za thamani kubwa watakaotaka kutoa jina la kampuni yao au duka na anwani hadharani kwa kuhofia kufilisika. Malipo haya kamili ya Pi na GCV yatawapa nafasi walanguzi kununua bidhaa za thamani kubwa kutoka kwa wafanyabiashara kwa kutumia GCV na kisha kuzibadilisha kwa bei ya chini ya Pi ili kukusanya Pi. Kwa njia hii, wafanyabiashara wa GCV wanatoa fedha na bidhaa zao, lakini hawapati data thabiti ya GCV. Wanasaidia GCV kwa sababu wanataka mafanikio ya GCV ili Pi iwe na thamani ya dola 114,159. Lakini wanapobadilishana bidhaa za thamani kubwa hapa, pioneers wanauza kwa bei za chini za fiat sokoni kupata pesa taslimu au kubadilisha katika duka la mtandaoni kwa bei za chini za Pi ili kuunda data ya bei ya chini. Hii inafanya kuwa bure kwa wafanyabiashara kujitoa muhanga kwa sababu baadhi ya pioneers watavuruga bei ya soko la haki la sarafu ya fiat na kuunda bei ya chini ya Pi ambayo itaathiri faida ya wafanyabiashara wa GCV.
Nilitaja hili kwa sababu lilitokea na wafanyabiashara na maduka ya mtandaoni walibadilisha mawazo yao kutohudhuria mfumo wa ekolojia hadi Open Mainnet na bei iliyowekwa. Hii inanufaisha tu pioneers binafsi badala ya kunufaisha pioneers wote. Wale wasio na uwezo wa kupata bidhaa za thamani kubwa wanahisi wasiwasi na wanatoa malalamiko. Hali hii inaweza pia kuwakatisha tamaa wafanyabiashara kujiunga na mtandao wa Pi. Najua wafanyabiashara wengi wa Kichina ambao wamewekeza sana katika kubadilishana na wanakabiliwa na changamoto za kifedha, kwa hivyo hawatashiriki ikiwa malipo kamili ya Pi yanahitajika. Sasa ni wakati mwafaka wa kuhamasisha wafanyabiashara kujihusisha tena na matumizi ya malipo ya sehemu ya Pi. Sababu ya hoja hii ni kutokana na uungwaji mkono mkubwa kutoka kwa pioneers kuhusu GCV. Maendeleo muhimu ni kwamba baada ya miaka miwili ya elimu, sasa tunaelewa kwa kina kwamba tunajihusisha na kuweka bei ya Pi. Hata hivyo, kipindi kirefu cha mainnet iliyofungwa kimepunguza uwezo wa wafanyabiashara wengi kuunga mkono kikamilifu malipo ya Pi. Kama pioneers, ni jukumu letu kuwasaidia wafanyabiashara kutatua changamoto hii ya mtiririko wa fedha. Kila pioneer hutumia kiasi kikubwa cha fiat mara kwa mara kwa vitu muhimu muhimu kama vyakula, mavazi, viatu, vifaa vya mapambo, fanicha, vifaa vya umeme, simu, televisheni na bidhaa nyinginezo. Nguvu yetu ya kununua kwa pamoja ni kubwa iwapo tutachagua kutokufanya lolote na kusubiri. Kwanza, hatuwezi kuokoa fedha za fiat kwa matumizi ya miezi 5 mpaka 11. Pili, bei ya GCV haiwezi kuhakikishwa. Na jambo muhimu zaidi, iwapo ndani ya miezi 5 mpaka 11 hatutajenga mfumo wa ekolojia halisi, hatutakuwa na watumiaji na hakutakuwa na bei iliyounganishwa. Hii itahatarisha Open Mainnet kutofaulu. Hata hivyo, mambo yatabadilika tukikosa kuchukua hatua. Ninaona pendekezo la malipo ya sehemu ya Pi likipata msaada mkubwa kutoka kwa jamii za baadhi ya nchi. Nimeona China GCV Core Team na Philippine GCV Core Team wamechapisha pendekezo lao la malipo ya sehemu ya Pi kwa wafanyabiashara. Wafanyabiashara wengi wameridhika sana na pendekezo hili na wana hamu kubwa ya kuunga mkono malipo ya sehemu ya GCV kwa Pi na sehemu ya fiat. Kiwango cha malipo ni kinaweza kubadilika kuanzia 10% hadi 90% ya malipo kwa Pi. Wafanyabiashara watanufaika kwa kujulikana na pioneers milioni 10 duniani kote, jambo linaloongeza umaarufu wao na mauzo. Lakini lazima tuwakumbushe wafanyabiashara na watoa huduma wote kuorodhesha bei ya awali ya fiat, na bei hii inapaswa kuwa ya ushindani. Kisha waorodheshe bei ya sehemu ya fiat na sehemu ya Pi. Kwa kukubali malipo ya sehemu ya Pi, wafanyabiashara watapata fiat ya kutosha kwa ajili ya kununua bidhaa upya na kulipia gharama kama kodi, mishahara. Hii itasaidia kuhifadhi hisa zao kwa haraka na kudumisha mtiririko wa fedha. Wafanyabiashara hufanya hivi ili kuweka sehemu ya faida zao kama Pi, ambayo wanaweza kutumia kuwalipa wasambazaji au kubadilisha kuwa fiat baada ya Open Mainnet. Kwa hivyo, hawana hatari kubwa isipokuwa kwa bei ya Pi. Hata hivyo, ikiwa jitihada za kimataifa zitatolewa kwa GCV, wafanyabiashara watalindwa dhidi ya hatari kwa sababu GCV itakuwa bei ya kudumu ya Open Mainnet. Wafanyabiashara wanaweza kuanzisha msingi wa wateja waaminifu kwenye mojawapo ya minyororo ya umma yenye faida zaidi duniani kwa kushiriki katika mtandao wa Pi. Mbinu hii inalenga kuvutia waanzilishi wa jumuiya ya Pi ambao ni wafanyabiashara na kuvutia wafanyabiashara na biashara kutoka nje ya jumuiya. Kuanzisha msururu kamili wa tasnia ni muhimu kwa Pi kutambuliwa kama sarafu inayofanya kazi kikamilifu baada ya Open Mainnet. Kwa sasa tunajenga msingi wa baada ya Open Mainnet. Kama pioneers, ni muhimu kuelewa kwamba jukumu letu linaenda zaidi ya KYC na kuhamisha Pi kwenye pochi zetu. Tunalo jukumu la kuchangia katika kuunda thamani ya Pi na kuunga mkono maendeleo ya mfumo wa ekolojia. Hii inamaanisha kushiriki kikamilifu katika maendeleo ya mfumo wa ekolojia, kushiriki taarifa na kujihusisha katika kubadilishana bidhaa ili kuzalisha data ya GCV. Shughuli hizi zinaweza kuwasaidia pioneers kuokoa pesa na kuchangia katika maendeleo ya jumla ya mfumo wa ekolojia. Nimeona kwamba hivi karibuni pioneers wengi wanazingatia sana mchakato wa KYC. Ingawa kutoa kipaumbele kwa hili ni muhimu, ni muhimu kuelewa kwamba KYC bado haijafunguliwa kwa kila mtu. Kwa hivyo ni muhimu kutoingiwa na hofu ikiwa huwezi kukamilisha KYC. Badala yake, unaweza kungoja zamu yako. Ikiwa haijafunguliwa kwako, saa yako haitaanza kuhesabu. Kwa hiyo, hakuna haja ya kuwa na wasiwasi kuhusu hilo. Tunapaswa kuelekeza mawazo yetu kwenye maendeleo ya mfumo wa ekolojia. Mantiki ni rahisi.
Kama tunataka michakato ya KYC na uhamisho iwe haraka, tunahitaji mfumo imara wa ekolojia na bei thabiti ya GCV. Kwa kuchangia kikamilifu katika maendeleo ya mfumo wa ekolojia, tunaweza kuharakisha mchakato mzima. Ikiwa tutabaki kimya, yani bila kuchukua hatua yoyote ile, mchakato utaenda kwa tahadhari zaidi. Ni muhimu kutambua kwamba bila mfumo wa ekolojia uliochangamka, uhamaji wa haraka wa Pi utaleta hatari kubwa ya shughuli za soko jeusi, yani black market. Kwa kutilia mkazo maendeleo ya mfumo wa ekolojia, pioneers wote watanufaika na mchakato wa haraka wa uhamisho wa Pi na kuhakikisha mafanikio yake. B. Lumari, balozi wa GCV kutoka Ufilipino, ameonyesha uongozi bora kwa kuandaa karibu mabalozi 30 wa mikoa kwa ajili ya maendeleo ya mfumo wa ekolojia. Ni muhimu kwa mabalozi wote wa GCV wa eneo kufanya kazi katika ngazi ya ndani kwa kuwa watakuwa na uelewa zaidi wa biashara za nje za eneo hilo. Kila jamii ina mbinu na mikakati yake ya kipekee. Ninaona viongozi wa jamii kama B. Noni kutoka Indonesia, Bwana Patrick kutoka Malaysia na Bwana Daniel kutoka China wanashiriki sana katika mkakati huu, na kuna viongozi wengi wa jamii waliofanya vizuri ambao sijawataja. Ninathamini sana kazi na jitihada zenu zote. Iwapo tutaweza kuwahamasisha wafanyabiashara na watoa huduma mbalimbali kujiunga, tuko kwenye njia sahihi ya kuendeleza mfumo wa ekolojia kwa mafanikio. Tunapaswa kufahamu kuwa Open Mainnet inaweza kuzinduliwa mwishoni mwa mwaka huu au mwakani kabla ya siku ya Pi2 Day. Ingawa Pi Core Team inaweza kuzingatia mambo mbalimbali katika kufanya maamuzi, ninaamini kuwa maendeleo ya mfumo wa ekolojia yatakuwa ni kipengele muhimu. Hivyo basi, uanzishwaji wa Open Mainnet mapema au baadaye una uhusiano wa moja kwa moja na pioneers wetu. Nitachapisha tangazo la China na Philippine GCV Core Team, wito wa kuchukua hatua kwa wafanyabiashara kuhusu malipo ya sehemu ya GCV Pi kwenye chapisho langu linalofuata. Iwapo kuna wafanyabiashara wa Kichina wanaopenda kushiriki, tafadhali wasiliana na Bwana Shiliang, balozi wa GCV kutoka China. Nina hakika kuwa B. Lumari, balozi wa GCV kutoka Ufilipino, tayari anafanya kazi nzuri ya kuhudumia jamii ya Wafilipino. Global Pioneers, tuungane kuelimisha na kukuza mfumo wa malipo ya sehemu kwa fiat na Pi. Kwa pamoja, tunaweza kuimarisha mfumo wa ekolojia wa Pi Network na kufanikisha uzinduzi wa Open Mainnet na GCV mapema. Asanteni sana kwa kusikiliza. Ujumbe huu umeandaliwa na Globe GCV Ambassador Mrs. Doris Yin. Usiache kufuatilia vipindi vinavyofuata ili kujifunza zaidi. Pia usiache kusubscribe, like, comments and share kwa wengine ili waweze kujifunza. Kumbuka video hii imeandaliwa na Mr. Kudei. Tukutane katika kipindi kinachofuata.